For the public consumption. Gentleman is here.
Post ya rapper Uncle Snoopy ama Snoop Dogg kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ambao ametangaza rasmi kuwa ameacha matumizi ya bangi, yani kuvuta bangi, imekuwa na kivutio kikubwa sana kwa watu, na naweza kusema huenda hii ndio post pekee kwenye ukurasa wa Instagram kuwa na likes nyingi sana. Post hii mpaka nakupatia taarifa hii tayari imekwisha kufikisha likes milioni 3, ambapo siku ya jana alishare taarifa isemayo baada ya mazungumzo, lakini pia kuzingatia kile ambacho familia yangu ilinitaka nikifanye, nimeamua kabisa kuachana na uvutaji wa bangi. Tafadhalini heshimuni maamuzi yangu katika kipindi hiki. Hiyo ni taarifa ambayo alishare kwenye post hii, lakini pia kusindikiza na caption isemayo I'm giving up smoke. Reaction ya mashabiki mastaa mbalimbali kwa stage na hata kwa hapa Afrika ilikuwa ni kubwa sana, wengi wakimpongeza na hata wengine pia kaenda mbali na kusema kuwa kumbe kila kitu kina mwisho wake, ni tofauti na vile ambavyo Uncle Snoopy alikuwa amekwisha kuzoeleka kwenye matamasha, iwe ni backstage, iwe kwenye stage akitumbuiza, basi ni lazima atavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, hata kama kitokea kwenye matukio muhimu ambayo ni heshima. Huyu jamaa haupiti muda mrefu bila kumuona akitumia vitu hivyo. Aliwahi kujirekodi akipita kwenye ikulu ya Marekani akivuta vitu hivyo ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, na kuna moja ya video pia iliwahi kushangaza watu wengi sana akishare bangi pamoja na mlinzi ambaye alikuwa akisimamia concert fulani ambayo ilikuwa jumuisha mastaa wengi tu wa kimuziki. Sasa hii ni taarifa ambayo imeweza kuchukua nafasi kwa sasa, wengi wakireact, hasa kushangazwa na maamuzi haya ya ghafla ya rapper huyo, kwani hawakutegemea kabisa. Lakini kuna hiki ambacho pia nataka ukisikie kwenye maisha ya uvutaji wa vitu hivi ambavyo ni tofauti na hali ya hewa kumuhusu rapper Uncle Snoopy ama Snoop Dogg. Aliwahi kuweka wazi kupitia Breakfast Club ya kuwa miaka 90 aliwahi kutumia ukurasa wa kwenye Biblia kuvutia mihadarati ama bangi. Rapper huyo anasema kuwa hii ni tukio ambalo lilitokea miaka 90 mwaka 1996 walipokuwa huko London, na kusema kuwa katika mazingira ambayo walikuwepo walikosa karatasi kwa ajili ya kufanyia mambo yao hayo, yani kuvuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, na kuamua sasa kutumia ukurasa wa kwanza unapatikana kwenye Biblia ambayo ilikuwa katika mazingira yao, kuamua kuichana na kisha kunyongea vitu hivi. Uncle Snoopy kwenye moja nayo baada ya kuweka wazi swala hilo akasema tu Mwenyezi Mungu anisamee. Sikia hapa, hii hapa ni SnS Manager.
Have you ever rolled weed up in Bible papers?
I ain't gonna lie. We was in London like in 1996, and we didn't have no papers, and they ran out, and we needed to hit something bad. And the homie was like, "Cuz, we need to use the first page of the Bible. Cause that's the thinnest piece of paper, cuz, just the first page."
Bibles in every hotel room.
And ain't no scriptures on it either.
Nope, we took that first page and cut him up in like 5 different pieces and made 5 joints out of it. Father, forgive me.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.